Yes, leo klabu ya Real Madrid imeweza kumkaribisha rasmi beki mwenye talenti Trent Arnold Alexander katika klabu hiyo na ameweza kukabidhiwa jezi yake nambari 12. Trent Arnold alivyokuwa Liverpool alikuwa akivaa jezi nambari 66, lakini pia mgongoni alikuwa akiandika jina lote la Alexander Arnold, lakini this time around akiwa Real Madrid atakuwa akitumia jina la Trent peke yake na nambari 12 mgongoni. Jezi ambayo amewahi kuvaa legend wa klabu ya Real Madrid Marcelo, left back wa kuaminika kweli kweli, left back mwenye kipaji Marcelo Vieira da Silva aliwahi kuibrasi hiyo jezi nambari 12. Basi inaonekana ni jezi yenye baraka nyingi kweli kweli, that's why Arnold Alexander Trent ameweza kuichukua pale katika klabu ya Real Madrid. Moja ya kitu ambacho kimewastua watu wengi, hata mimi nimestuka kuona Trent Alexander Arnold anaweza kuongea vizuri kabisa lugha ya Kihispania, Spanish language iko vizuri. Kuna mtu akaniuliza, bro, majuzi tumeshuhudia fainali ya UEFA Nations League ambapo mabingwa waliibuka Portugal mbele ya Spain. Lakini mwaka mmoja uliopita tuliweza kushuhudia fainali ya UEFA Euro ambapo Spain waliibuka mabingwa katika fainali hiyo. Na yote haya ni mashindano ya bara la Ulaya. Bro, haya mataji yana tofauti gani? Ni taji gani ambalo lina thamani zaidi kuliko lingine? Na yote ni ya barani Ulaya. E bana, kuna tofauti kubwa sana kati ya UEFA Euro na UEFA Nations League. Ingawa mashindano yote mawili yanazihusisha timu za Ulaya na huandaliwa na UEFA. Hizi ni tofauti kuu za mashindano ya UEFA Euro na mashindano ya UEFA Nations League. Mashindano ya UEFA Euro yanatambulika kama mashindano makuu ya Ulaya. Hili ni kama kombe lao la dunia, dunia yao ya Ulaya, kama ilivyo kwa Afrika tuna kombe la AFCON. Sasa huko katika bara la Ulaya pia wana kombe lao la dunia yao ya Ulaya ambalo ndilo hilo la Euro. Na UEFA Euro huchezwa kila baada ya miaka 4 kama vile vile ilivyokuwa AFCON. Lengo kuu la kombe hili ni kupata bingwa wa Ulaya. Timu hufuzu kucheza Euro kupitia kampeni maalumu za kufuzu ambazo huchezwa kwa muda mrefu kama vile vile zinavyopatikana timu za kucheza AFCON. Nadhani unakumbuka mpaka Tanzania kufuzu AFCON huwa zinapigwa mechi kadhaa then ndo watu wanafuzu kwenda AFCON, na huwa ni process ya muda mrefu kidogo. Sasa upande wa UEFA Nations League, Nations League ilianzishwa mwaka 2018 kwa lengo la kupunguza idadi ya mechi za kirafiki zisizokuwa na maana na badala yake kutoa mechi zenye ushindani zaidi kwa timu za taifa. UEFA Nations League huchezwa kila baada ya miaka 2 kwa kawaida kati ya mashindano ya Euro na Kombe la Dunia. Lengo kuu la UEFA Nations League ni kutoa mechi zenye ushindani kwa timu za viwango tofauti, lakini pia ni kutoa njia mbadala ya kufuzu kwa Euro au Kombe la Dunia. Ina mfumo wa ligi yani A, B, C na D, ambapo timu hupanda ngazi au kushuka kulingana na matokeo yao. Japo si mashindano makuu Ulaya kama ilivyo Euro, lakini Nations League hutoa nafasi za ziada kufuzu kwa Euro. Hivyo matokeo kama Nations League yanaweza kusaidia timu kufuzu katika mashindano makuu. Ingawa Nations League na kombe lake na ni ligi yenye ushindani mkubwa kwelikweli, lakini kombe lake halina hadhi kubwa kama ilivyo kombe la Euro. Linachukuliwa zaidi kama jukwaa la kuongeza ushindani na fursa za kufuzu. In short ni kwamba Euro ni mashindano makuu yanayotafuta bingwa wa Ulaya. Huchezwa kila baada ya miaka 4 na timu hufuzu kucheza mashindano hayo kupitia kampeni za kufuzu. Na UEFA Nations League ni mashindano mapya zaidi yanayopunguza mechi za kirafiki na huchezwa kila baada ya miaka 2 na hutoa fursa za kufuzu kwa Euro na kombe la dunia kupitia mfumo wake wa ligi na michujo. That's it. Nadhani umenisoma sasa eh? Endelea kukaa karibu na sisi. Mimi naitwa Dennis Denominator, hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.